Jumamosi ya tarehe 14 Oktoba, dada Zari the Boss Lady alitoka South Africa na kuja Tanzania. Kulikuwa kuna lunch ya brunch ya Danube pale Mlimani City. Sasa mavazi aliyovaa Zari the Boss Lady kidogo yakaleta maneno maneno kwenye mitandao sasa Instagram, watu wakaongea kwamba zile nguo za kulalia, wakaongea maneno mengi sana, lakini kiukweli na uchunguzi niliofanya hapa na pale kwamba zile nguo ni zipo kwenye fashion sana kwa sasa hivi, ndio maana kwa wale ambao mlikuwa mjui kwamba zile nguo ni sio za kulalia tena, ni nguo ambazo zipo kwenye fashion sana kwa sasa hivi. Then ule mkoba ule ambao alibeba Zari, ilisemekana watu wengi walikuwa wanasema kwamba ule mkoba ni fake, Gucci fake, na wakasema sana Zari ni mpenzi na anapenda sana kubeba vitu fake. Sasa hayo ni maneno tu, Zari akakaa kimya na maneno yakazidi kusambaa Instagram, yakazidi kusambaa Instagram, lakini baadaye Diamond Platnumz moja kwa moja kwenye akaunti yake ya Instagram akaupload video ya ule mkoba wa Zari ambao ni wa Gucci. Akasemaje kwamba huo mkoba una gharimu zaidi ya milioni 5 za Kitanzania, milioni 5 za Kitanzania. Imagine kwamba mtu anabeba mkoba wa milioni 5 za Kitanzania. Kwa maisha ya Tanzania hicho sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida lakini sio kitu cha kawaida kwa asilimia kubwa sana ya Watanzania kubeba mkoba milioni 5 ambao una thamani ya either used car au bajaji au pikipiki hata mbili hivi. Hivyo basi watu wengi sana waliongea kwamba Zari amefanya hivi na hivi, wajue tu kwamba thamani aliyokuwa nayo siku ile Mlimani City Zari sio kawaida. Na nguo zile zinaonekana ni bei sana, zipo trend sana kwenye mitandao sasa hivi huko Marekani, Uingereza, zile nguo zina trend sana. Ya karibu sana kwenye Hot Chamber, ni mimi Ans David YouTube Sweetheart. Endelea kusubscribe, endelea kuangalia kila video tunayo upload kila siku. Usipitwe na habari mbalimbali za wasanii, yes na kadhalika. Asante sana.